Subscribe Miujiza TV.
Nipo tukiendelea kuchambua habari mbalimbali za michezo na habari nzito iliyotufikia hapa mezani kwetu Miujiza TV ni ukamilisho wa usajili wa Viktor Gyökeres. Viktor Gyökeres alihusishwa takriban misimu miwili. Vijana wa The Gunners walikuwa wakimhitaji sana mshambuliaji huyu hatari Mswedish akikipiga katika klabu ya Sporting Lisbon. Sasa bwana, mchana huu Arsenal wamekamilisha document na kuweza kukamilisha usajili na dili ya kumsajili Viktor Gyökeres kwa pound euro milioni 63, huku kukiwa na kipengele cha add-ons euro milioni 10 ambapo Arsenal wataweza kumalizia msimu ujao. Viktor Gyökeres ni mchezaji wa aina gani? Viktor Gyökeres ni aina ya striker ambao wana mchango mkubwa sana hasa anapokuwa kwenye klabu yenye viungo wazuri na viungo ambao wanaweza kumlisha na kumpa nafasi ya kucheza. Viktor Gyökeres toka akiwa Sporting Lisbon akiwa amehusika katika michezo 102, Viktor Gyökeres amechangia magoli 123. Viktor Gyökeres msimu wa huu uliopita 2024-25, Viktor Gyökeres amehusika katika magoli 39, amefunga magoli 39 huku akiwa amecheza michezo 33 na kutoa contribution ya magoli 10. Hivyo Viktor Gyökeres kwa Arsenal is done deal. Maana yake Arsenal wamempata mtu sahihi, kwa sababu watu wengi na alikuwa akihusishwa na vilabu kama Liverpool, Paris Saint-Germain pamoja na Manchester United. Wote tunajua Manchester United wamekuwa wakiteseka na kuhangaika huku na huku wakitafuta striker ili kuweza kuwasaidia, maana Manchester hawana striker, lakini Arsenal wao waliweza kuhakikisha wanatoa hicho kiasi ambacho Sporting Lisbon walikuwa wanakihitaji. Viktor Gyökeres huyu striker atakwenda kupata mchango mkubwa sana, ambapo wote tunajua kuna winga mshambuliaji, winga hatari wa timu ya taifa ya Uingereza Bukayo Saka ambaye anatokea pembeni, huku kushoto kukiwa na Martin Odegaard, wakati huo wakilishwa na kiungo machachari kutoka Norway Martin Odegaard. Wote tunajua uwezo wa Martin Odegaard katika penetration pass na pasi zake za mwisho, hasa anapokuwa na aina ya steka kama Viktor Gyökeres. Hivyo basi, mashabiki wa Arsenal popote mlipo, ni muda wa kula ubwabwa, kula samaki na mkia wake. Maana yake kile mlichokuwa mnakitaka mmekipata. Swali ni kwamba je, Arsenal watawania ubingwa wa EPL na kufanya vizuri katika michuano ya UEFA Champions League? Wote tumeona msimu uliopita wakinyolewa katika hatua ya nusu fainali dhidi ya vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Je, Arsenal wamepata mbadala sahihi wa Gabriel Jesus ambaye wote tunajua in out in out, amekuwa akipata injury michezo miwili pancha, lakini sasa je, tuwape matumaini kwamba Arsenal watakuwa washindani katika kuwania ubingwa wa EPL na michuano mikubwa kama FA pamoja na UEFA, ambapo ni muda mrefu sasa toka Arsenal wamepata ubingwa. Wote tunajua toka 2004 ndio mara ya mwisho Arsenal kupata ubingwa wa EPL. Tunakuletea hizi mbanga kutoka Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.